Hizo karatasi zote weka humo. Naam. Sasa nipe muda kidogo. Nyumbani hasa ni wapi?
Ni kwetu Mtwara mjini, maeneo ya Magomeni shule.
Mtwara kuna sehemu moja inaitwa Coco Beach, unaifahamu?
Eh, yaani Coco Beach na Magomeni sio mbali.
Sio mbali.
Eh.
Kuna hoteli moja nilikuwa nafikia pale karibia na Coco.
Wapi Tiffany?
Iko unaifini.
Nanili unaisema lakini Nafu hoteli.
Sikumbuki jina lakini pale pale mpaka pale.
Ipo ufukweni ufukweni. Ipo ufukweni.
Niko yani barabara ile sinapita hivi nyuma ya barabara, yani mkono. Viongozi wengi wanafikia pale.
Mm.
Lakini kitu nilichoona maisha ya Mtwara magumu sana.
Mm. Sana.
Chakula, nenda kufanya uchunguzi wa chakula, watu wanavyokula.
Eh.
Nimekaa pale kama wiki mbili, nikawa nakula mantilie.
Mm. Mm.
Ah, ese Mtwara kuna changamoto.
Yaani kule kuna changamoto kama ujitumi, kuna sasa kazi za kule unakuta ndugu na ndugu. Kama mtu anafanya kazi sehemu anaita ndugu zake, sio yani
Lakini Mtwara kuna mawe yale ya sema ndio hivyo tu, lakini Mtwara palikuwa patakiwi kuwa hivyo.
makaa ya mawe.
Kuna mawe mengi ambayo yana thamani, yanatengeneza simenti, nini, vitu vingi.
Eh, kama Dangote pale kuna makaa
Dangote amepachangamsha kidogo Mtwara.
na yule si habagui, kila mtu ana yuko naye pale anapokea tu.
Na ukishakuwa na upeo mkubwa huwezi kubagua watu.
Mm.
Hawa jamaa wanaotawala pale,
Mm.
ugali 1000 kipindi kile nanunua ugali 1000 mantilie kwenye vibanda vile.
Mm. Ulikujaga mwaka gani?
Sio muda mrefu.
Ila si niliona kuna clip yako moja unasema nitaenda Mtwara wapi?
Sijataja mikoa, hakuna mtakuja nimetaja.
Hujataja? Ah, niona kama
Na ziara ya mikoa minne sijataja.
wapi na kwa kipindi cha nyuma.
Kipindi cha nyuma nilitembea mikoani, lakini sasa hivi narudia tena, nitatembea mikoa kama minne hivi au mitano, kukaa siku mbili mbili tatu, at least kuonana na wagonjwa wale wanaolalamika wajapona, ili kukutana nao, kuzungumza nao.
Eh. Mm. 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 Mm.
So wengi ambao wanasema wajapona
Mm.
hawajitambui na hawatambui vipimo wanavyotumia na hawasomi. Tutachofanya tutatafsiri vipimo vyote vile.
Ili tunapokwenda mkoani tumuulize amepima kwenye kipimo gani.
Na ndicho ambacho nilikuwa nakuzingatia sana, nasikiliza ile vipimo.
Kwa hiyo hiyo inachangia, lakini vile vile matumizi. Watu wengi wamepewa karatasi lakini haelewi namna anatumia ndivyo sivyo.
Hawaelewi. Si ndio ile ile niliyoongea juzi, mi nakunywa tu muda wote ambao najisikia. Maelezo anasema ukiamka saa 12 maji, saa 1 ile chai, saa 2 uji, saa 3 ile.
Kwa ni changamoto. Lakini ukiwa unajua kuna mtu anatafuta tiba na kuna mtu anatafuta maneno.
Mm.
Sasa mtu mwenye kutafuta tiba hawezi akawa ana hofu na wasiwasi, kwa sababu wewe wakati unatafuta au unapata ugonjwa mtu mwingine hakuwepo.
Mm.
Kwa unapotafuta ufumbuzi, maana unatafuta msaada kutoka kwa mtu mwingine.
Kabisa.
Sasa unapotafuta maneno, si fulani anapima hivi, si fulani hivi, sasa wewe uko na lako jambo, hukuwa na shida ya matibabu, hukuwa na shida ya matibabu.
Mm.
Kwa hiyo changamoto.
Ila namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka kufika hapa. Ah. Ila hii unakutanaga ukitaka kumwelekeza mtu anaona kama labda unamchimba, unajua kabla labda ana tatizo fulani, ukitaka kumwambia inakuwa kuna shida napo, yaani jinsi ya kumwelekeza.
Sasa kwenye kumwelimisha mtu
Mm. Mm.
ni mpaka yeye akuombe umwelimishe, kwa sababu unaweza unajua watu wengi ugonjwa umewasumbua sana kichwa, na mwingine na stress za maisha nyingi, kwa hiyo nawe inamchanganya.
Mm. Mm. Mm.
Sasa akiwa ajaribu kumsikiliza huyu anamsikiliza huyu, naye inamvuruga, inampoteza.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinamchanganya mtu katika maisha.
Mm.
Kwa hiyo unapotaka kutoa ushauri, kwanza lazima ulijue hilo.
Mm.
Kwa hiyo ni changamoto.
Na sinakuja ile kauli kwamba hii inasemwa kila siku kwamba huwezi kupona, watu wengi wanakufa.
Sasa ni mitazamo. Unajua watu wote hamwezi mkafikiri sawa.
Mm.
Kuna mwingine anafikiri hivi, mwingine anafikiri hivi. Kwa hiyo ni mitazamo.
Mm.
Sasa mimi nakupa miezi miwili ndio tuonane na wewe.